Ndugu mtazamaji, ninaendelea kukaribisha sana katika vipindi hivi na nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Leo hii naomba nikuulize unayeniangalia, ubongo wako uko offline au uko online? Hilo ni jambo la muhimu na hicho ndicho ambacho nataka tuangalie leo. Utajueje kwamba ubongo wako haupo online, yani upo offline au umejizima, au Waswahili wanasema umejizima data? Dalili za mtu ambaye amejizima data huwa inatanguliwa na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kuna hili swali ambalo huwa unajiuliza mara nyingi, je, nipo salama? Sasa ubongo wa binadamu ukijisikia haupo salama ni hatua moja kuelekea kujizima data. Kwa hiyo unajiuliza, nipo salama, am I safe? Level ya pili ambapo huwa ubongo unajiuliza, ninapendwa? Ndio maana hata ilikuwa kundi fulani la watu, mtu asipojisikia ile hali ya kuwa sehemu ya lile kundi au kupendwa, inamletea changamoto. Sasa haya maeneo ya mawili yasipokuwa vizuri, mtu akijiona sipo salama na sipendwi, hapo mfumo ule wa tahadhari wa ubongo unasema kuna hatari, alamu inapiga. Ikishapiga ile alarm inazima eneo lile la ubongo wa binadamu, inakuwa ni offline. Kwa hiyo ndio maana mwitikio wako utakuwa either ukimbie au upambane au ukunguae au ujipendekeze, maeneo kati ya haya manne. Kwa hiyo unapochukua hatua yote kati ya haya maeneo manne, ujue muda huo ubongo wako uko offline. Nakumbuka wakati tunasema ule ubongo tulisema kuna maeneo matatu. Kwa hiyo yale maeneo matatu pia ndio yanaratibu ubongo kuwa online au offline. Kwa hiyo utajuaje mtu ambaye ubongo wake uko offline, au we mwenyewe utajijuaje muda huo ubongo wako uko offline? Sifa za mtu ambaye amejizima data au ubongo uko offline ule wa binadamu, kwanza atatenda matendo ambayo si ya kibinadamu. Kwa hiyo utamkuta mtu ukijiona una huzuni, una wasiwasi, una hasira, una hofu, unafikiri yeye mtu amekudharau au amekushusha. Ukikutana na hizo hali zote, ujijue wewe muda huo ubongo wako uko offline. Lakini pia na yale yote yanayofanana na hayo, ukimfanyia mwenzako ubaya, una uchungu, una hofu, yani yale yote ambayo sio mazuri, muda huo ubongo wako huwa unakuwa upo wapi? Offline. Na ndio maana yale unayofanya mengine hata kibinadamu ndio maana yale unayofanya mengine hata kibinadamu hayafanyiki. Sasa yale yote kumbuka, pia yanaathiri mifumo yako ya mwili, yanaifanya izeeke kabla ya nini? Kabla ya wakati. Kwa hiyo ili sasa kurudisha ule ubongo online, lazima pia ufanye matendo ambayo yatakufanya ujisikie uko salama, unapendwa. Hapo ndio ule ubongo wa binadamu utakuwa tayari aidha kujifunza au kusikiliza mambo mazuri. Kwa hiyo ni muhimu sana. Nitoe mfano, kwa mfano wazazi, mara nyingi unapomkaripia mtoto, wewe mwenyewe ubongo wako huwa unakuwa offline, lakini pia kwa kumkaripia mtoto huwa unafanya na ubongo wa mtoto uende offline. Kwa hiyo wote wawili muda ule huwa mnakuwa mmejizima data. Kwa hiyo unapomwadhibu mtoto kwa viboko ili umrekebishe, au mwalimu unamchapa mtoto ili ajifunze kitu fulani, pale huwa unadhihirisha kwamba kuna changamoto ya kisaikolojia ambayo inabidi tukushughulikie wewe mzazi au mwalimu, kwa sababu huwa unachangia kufanya ubongo wa kufikiri na ubongo wa binadamu wa mtoto uende offline. Ndio maana tunahimiza sana walimu, tunahimiza sana wazazi, ukiona umekasirika, fanya kwanza mazoezi ya wewe ubongo wako kuwa online. Unaweza ukahema kwa nguvu, ukahema, na kuna mazoezi mengine mengi ambayo tunaweza tukakusaidia ili urudi online. Ukirudi online ndio unaweza ukamsaidia hata huyo mtoto ambaye amekosea jambo fulani. Lakini wewe ukiwa offline, ukafanya kazi offline, unasababisha na mtoto aenda offline, na nyewe wote mnakuwa wapi? Offline. Na ndio maana watoto wengi wana nidhamu ya woga, inaitwa carrot and stick. Kwa hiyo wanavyoendelea kukua, baadhi ya tabia ni kweli anaweza kaacha, ukaona kama ameacha kwa muda, lakini hajaacha kwa sababu kutoka ndani ana ile hamasa ya ndani ya kufanya hicho kitu. Ni kwa sababu tu umemtishia, unamtandika. Lakini usipokuwepo, anaweza akafanya vitu vingine huko pembeni Na akaiba au akafanya yale ambayo ulikuwa unamkataza. Kisa ni nini? Umetumia nguvu nyingi, na pale ulipokuwa unafanya hicho kitu, ubongo ule wa kufikiri ambao wa binadamu ulikuwa offline. Kwa hiyo ni muhimu zingatia hii michoro miwili kama inavyoonekana hapa kwamba usipojisikia salama, usipojisikia unapendwa, ubongo ule wa kufikiri unaenda offline, ambao ndio ule ubongo wa binadamu. Lakini ukijisikia niko salama na ninapendwa, ubongo ule unakuwa online, na hivyo unafanya mambo yenye mantiki, unakuwa na ubunifu, unaweza kujizuia, unaweza kuwa na furaha, au tuseme unaweza kubaki kwenye lile dirisha la ustahimilivu. Watu wowote ambao hawapo kwenye dirisha la ustahimilivu, ubongo wao wa binadamu huwa unakuwa offline. Kwa hiyo zingatia muda wowote, je, ubongo wangu hapa uko online au offline kabla hujafanya lolote. Cha kwanza ukiona uko offline ni kujituliza ili urudi kwanza hali ya kawaida, uweze kutulia. Ukishatulia ubongo ukaja online, ndio unaweza ukafanya vitu ambavyo vitakuwa na manufaa na ubongo wa binadamu ndio utahusika kuvifanya. Vinginevyo yale unayofanya huwa yanakuwa offline, ambayo yanakupelekea aidha ukimbie au ukunguae au upambane au uwe chawa. Asante sana. Bila shaka siku zote za maisha yako utahakikisha ubongo wako uwe online au uwe kwenye dirisha la ustahimilivu wakati wote.